Korosho ndio sekta yangu na nimeianza kutoka kwa nasari. Nafanya nasari ya mikorosho na nafanya aggregation, nanunua korosho nikiuzia watu wengine na nina process hapa hapa. Mimi nilikuwa nanunulia kampuni moja ya korosho ya Wahindi. Nanunua kwa wakulima nikiwauzia hao. Na hiyo kazi ikanipendeza sana. Manake nilikuwa naona vile wanavyozitayarisha pale, wanavyoziprocess, nikaona si kazi ambayo inaweza ikanishinda. Na nikasema hii kazi mpaka niijaribu. Nikachukua, nikatafuta mashini moja ya kuvunjia. Nikajifunza ile hali ya kuchoma kienyeji kwa sababu sasa huo wakati sikuwa na pesa mingi ya kununua hizo machines. Sasa ikabidi nikanunua kraka moja na nikaanza kutumia sufuria kuchemsha hizo korosho. Nachemsha, naanika na jua, alafu navunja na hiyo mashine. Na nikimaliza kuvunja naanika tena na jua. Lakini sasa baadaye nikaona ni kazi mzuri kwa sababu sasa nikimaliza hiyo mambo yote napata wanunuzi. Sasa nilianza tu hivyo hivyo polepole, wanunuzi, nikiuza napata pesa kidogo nanunua tena nyingine, nikaendelea hivyo hivyo. Sasa mwisho nikaja nikaona kuna mahali tulikuwa tukienda tunanunua korosho kwa wingi sana huko Malindi, lakini baada ya kama miaka 2 tukienda huko hakuna korosho. Sasa tukiuliza wale wenyeji wanasema mikorosho inakatwa inafanywa kuni, mikorosho inakatwa inafanywa kuni. Sasa nikafikiria nikasema sasa kama hii mikorosho inakatwa, hivi vizazi vyetu vijazo ambavyo vinakuja basi havitakosa kuona ama vitakosa kujua mkorosho ni nini. Ndio nikaanza sasa nikasema wacha nianze kuweka nasari, nitafute mbegu nzuri, niweke nasari, nijaribu kugawanyia wakulima. Wengine nitawauzia ile pesa kidogo kidogo, lakini wakulima wale ambao hawajiwezi nitawagawanyia. Ndio nikaanza hiyo mambo ya nasari sasa. Hii miche ambayo naweka hapa, mengine napeana, lakini nyingine pia nauza. Sasa unaona mvua ikianza kunyesha na hiyo inatoa moyo kwa wale watu ambao walichukua mwanzo, kwa sababu wale walichukua mwanzo sasa hii imeanza kuzaa. Kwa hivyo wakiambia mwingine ndio wanakuja sasa. Mvua ikianza kunyesha hao wanakuja wanachukua. Sasa ile napata hiyo pesa ya kujimudu mimi mwenyewe. Kuna shirika moja linaitwa EFF. Hiyo tulishirikiana na walikuwa wanafanya study ya hiyo, walifanya visibility study ya hiyo hii mbegu hii ambayo tuko nayo sasa hii. Na walipofanya study pia walichukua kidogo wakapanda. Kabla mimi nianze kupanda hapa, walikuwa wameifanyia tayari, na wakaona hata hapa walikuwa wameifanyia, wakaona inafanya vizuri. Sasa ndio nikapata zile contacts za kule wanachukua Tanzania. Na nikajaribu ku contact hiyo hao jamaa, wakasema tunaweza kukuletea, lakini ukitaka unaweza kuja huku pia uje uone. Ndio tulifunga safari na rafiki yangu mwingine, tukaenda huko Tanzania Mtwara. Tukaenda tukaona hii vile wana process, vile ile miti vile wanaweka, yani ile kuhusu mkorosho kila kitu. Sasa tukafurahi tulipofika huku, na silikuwa kuna wale watu wa EFF walikuwa wanachukua mbegu zao huko. Mimi nikaja na sehemu. Alafu ni yule jamaa ambaye tulimpata kule akasema ukinitumania pesa mimi nakutumania na basi. Unaona? Sasa hiyo first nilikuja na zile ambazo nilikuwa nimekuja nazo kama kilo 50 hivi. Kama parcel nilikuja nazo na basi. Nikaja nikaweka nasari. Kaziona ndio ziko zimetoka vizuri, ndio hizi ambazo nimepanda sasa. Alafu sasa nikaagizia nyingine Ndio nikawa nafanya nasari nikiuzia watu. Kusema kweli, Watanzania wako mbele sana na korosho, kwa sababu wamechukulia kilimo cha korosho seriously, yani wamechukulia kilimo cha korosho mbele sana. Hata wale wadogo, wale wakulima wadogo, ukienda Tanzania utapata karibu kila mtu anaweza kujiprosesia mwenyewe. Unaona kama vile mimi nafanya hapa, kule utapata hizo vinafanywa kwenye vijiji, kwa sababu korosho ni nyingi na mpaka zile factories kubwa kubwa zinanunua korosho mpaka wanaziacha. Wale wa kule vijijini nao wana process, wanajiprosesia wenyewe. Sasa kule issue ya kule wanauza korosho ambayo imekuwa processed tayari, nyeupe kama hii. Unaona? Wanauza hizi ndio wanauza. Huku kwetu ni tofauti, kwa sababu huku kwetu wakulima huku kwetu hata hii miti yenyewe hawana, ni kidogo kidogo. Ambao sasa serikali kama ingeanza kuhamasisha watu na wakapanda hii miti, wahamasishe watu na wapeane hii miti, watu wapande kwa wingi. Alafu kutoka hapo ndio sasa tuanze sasa kuangalia mambo ya mitambo ama mambo ya watu kununua hizo korosho. Ingekuwa vizuri sana. Hii pwani imetegemea vitu viwili, korosho na nazi. Lakini sasa kivyangu mimi hii korosho iko mbele sana. Sasa hii korosho, kama ule mtazamo wangu, kama tutapanda hii mikorosho kwa wingi, hii mikorosho sisi tutakuwa tuko mbele sana. Kama hivi ambavyo sasa tushajua kwamba korosho ni gold na tunaweza kujifunza sisi wenyewe tukaprocess na tukauza. Hatuwezi kurudi tena huko kwamba mtambo ulikufa, kwa hivyo tutaacha tu hivyo hivyo. Lazima tutajimudu, tupande mikorosho na tujifunze mbinu za kuprocess, tufanye sisi wenyewe.
Leo tumeweza kutembea hapa kwa mkulima Macdonald Chome na nimpe pongezi na kongole kwa kazi anayoifanya hapa. Kwa kweli kilimo cha sekta ya mkorosho ni kilimo ambacho wazungu wanasema is another sleeping giant, kwa kuwa uwezo wa kuzalisha katika mkanda huu wa pwani bado uko juu sana, na kwa sasa labda tunazalisha tu ama tunalima ardhi takriban ekari 100,000 ambao ni kidogo sana tukitilia maanani na kile ambacho kinaweza kufanyika. Kama tukilima sawasawa na kufanya upanuzi wa mkorosho, basi tunaweza kufika hata ekari 300. Na kiupande cha kiuchumi, zao hili linaweza kutupatia hela na ya thamani ya takriban bilioni 1, ambapo kwa sasa tunaweza pata tu angalau milioni 450.
Wapatiana watu wenyewe wakapeleka show waje ziregee.
Kwa hivyo bado tunao sehemu kubwa ambayo tunaweza kufanya kama wadau katika sekta hii, na labda kile ambacho nitasema ni wao waweze kuja pamoja katika meza moja na kuzungumza ili tuulizane ni vipi tunaweza kuboresha kilimo hiki. Kwa kweli zao lilikuwa bora, na mahali tulipoanza kukosea ni katika usimamizi wa mtambo mkubwa ambao ulikuwa ni mtambo wa kibinafsi katika pwani. Wakati walipoingiliwa katika usimamizi huu na serikali, basi mambo yalianza kudorora na wakulima wakakosa imani katika zao hili, hivyo basi kwa wakaanza kutozingatia sana kilimo cha mkorosho, kwa sababu mahali ambapo tunasema ng'ombe kama haitoi maziwa basi huwa unaacha kuilisha, na vivyo ndivyo ilifanyika katika sekta hii. Je, ni yepi ambayo yanafaa kuzingatiwa sasa hivi? Ardhi tunayo ambayo tunaweza kupanua na kuwekeza katika upanzi wa zao hili la mkorosho. Hicho ni kitu cha kwanza. Wakulima bado wapo, kwa hivyo nafasi hiyo bado tunaweza kuifanya, na serikali bado zipo, serikali ya kitaifa na hata serikali ya gatuzi ambayo kwa kweli inalo jukumu kubwa la kuhamasisha na kuwekeza zaidi hasa swala zima la kilimo, tukitilia maanani usambazaji wa mbinu na ukulima wa kisasa katika swala la Kilimo kwa ujumla na hata sekta ya mkorosho. Nitaje tu kwamba changamoto moja ambayo inakumba mkulima sasa hivi ni mabadiliko ya tabia nchi. Lakini hata hivyo ziko mbinu ambapo mimi kama mshauri wa masuala ya kilimo, hasa nikitilia maanani mabadiliko ya tabia nchi, nasema tunazo mbinu ambazo tunaweza kuzitumia. Tuweze kupanda mikorosho ya kisasa ambayo ipo inapatikana katika chuo chetu cha utafiti cha KALRO hapa Mtwapa, na vile vile tunayo mimea ndani ya mashamba ya wakulima ambapo tunaweza kuchagua mbegu na kutambua ni ipi ina korosho kubwa, ni ipi iko na bibo mzuri ambalo ni tamu, na tuweze kufuga mikorosho hii kwa niaba ya kutoa zao ambalo ni zuri. Mmea mmoja wa mkorosho ukitiliwa maanani vizuri na kuangaliwa vizuri, unaweza ukatupatia hata kilo 50 kwa mwaka. Labda mkorosho ule ambao unaweza kutolea korosho nyingi sana kwa sasa ni kilo 20, na hicho ni kiwango kidogo sana. Tunahitaji kumhamasisha mkulima katika ukuzaji na uzalishaji wa mmea huu.